Alhamisi ya leo tarehe 31 ya mwezi wa tatu mwaka 2022, kesi ya Zumaridi bado inaendelea kurindima na leo amefikishwa tena mahakamani, mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza kwa ajili ya kusomewa maelezo ya awali ya mashtaka yanayowakabili yeye Mfalme Zumaridi ambaye ni Diana Bundala maarufu kama Mfalme Zumaridi kwa jina ambalo alikuwa akijiita yeye na wenzake 83. Nafahamu hii ni kesi ambayo ilishika kasi kweli kweli na wanakabiliwa na mashtaka matatu kama ambavyo ulishawahi kusikia huko awali, likiwemo la Mfalme Zumaridi kuhusika kusafirisha watu, amini binadamu wakiwemo na watoto humo ndani, lakini pia kuna ile kosa ingine inawakabili la kuzuia maaskari kuendelea kufanya kazi yao na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo bado kesi iko mahakamani. Nakumbuka kuna siku nilikusogezea story nikakwambia amefikishwa tena kizimbani na muonekano wake uliwashangaza watu wengi sana kwamba yani alikuwa anatumia vipodozi. Sasa kukaa rumande, unafahamu hakuna kunawa, hakuna kupaka mafuta wewe, hakuna nini, kwa kuna ile hali yako sasa wewe kama wewe utajirudi, sio yule ambaye ulikuwa umejibadilisha. Kwa watu wengi sana wakawa wanasema da, kujichubua kubaya kweli kweli. Leo hii Mfalme Zumaridi ameamua kuficha sura yake kabisa na kitenge. Alivyofikishwa mahakamani ameonekana kujifunga kabisa na kitenge, lakini alivyopanda kizimbani alikuwa amejifungua kwa sababu automatically hauwezi ukazungumza ukiwa umejifunika. Kwa alivyokuwa ameingia pale alijifunika kwa sababu mambo yasiwe mengi, amebadilika, unajua. Kwa ni lazima tu hata mwenyewe ajishtukie, jamani mimi mtu anaweza kanikimbia kweli. Zumaridi leo nimekuwa hivi. Kwa hivyo ndivyo ilivyo. Ngoja nikusomee issue ilivyo, lakini kiufupi tu ndio hivyo. Mfalme Zumaridi na wenzake 83 wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi wa mkoa wa Mwanza kwa ajili ya kusomewa maelezo ya awali ya mashtaka yanayowakabili. Zumaridi na wenzake wanakabiliwa na makosa matatu ikiwemo usafirishaji haramu wa binadamu, shambulio la kudhuru mwili na kuzuia maofisa wa serikali kutimiza wajibu wao. Wakati wa kuwasili ndani ya chumba cha mahakama, Zumaridi ameonekana akiwa amejifunika na kitenge wakati wote, kisha akalazimika kukiondoa baada ya kupanda kizimbani kusomewa maelezo hayo. Hata hivyo, washtakiwa hao hawakusomewa maelezo ya awali ya mashtaka yanayowakabili kutokana na hakimu mkazi mwandamizi Monica Ndyekobora ambaye ndiyo mwenye mamlaka ya kusikiliza kesi hiyo kutokuwepo leo mahakamani, jambo lililosababisha mashauri hayo kusikilizwa na hakimu mkazi mkoa wa Mwanza Stella Kiama. Washtakiwa baada ya kufikishwa mahakamani wamesomewa mashtaka yanayowakabili na wakili wa serikali mwandamizi anayeendesha mashtaka hayo Emmanuel Luvinga akishirikiana na Gisela Bantulaki. Katika shauri hilo kuna mashtaka matatu yanayowakabili washtakiwa hayo ambayo ni kesi ya jinai namba 11 mwaka 2022 ambayo ni usafirishaji haramu wa binadamu inayomkabili Mfalme Zumaridi peke yake. Kesi ya jinai namba 10 ya mwaka 2022 ambayo ni kufanya shambulio la kudhuru mwili kwa lengo la kuzuia maofisa wa serikali kutimiza wajibu lao linalomkabili Zumaridi na wenzake 8. Nyingine ni kesi ya jinai namba 12 2022 inayomkabili mhubiri huyo na wenzake 83 ambayo ni ya kufanya kusanyiko lisilo rasmi. Kwa hiyo hapa Mfalme Zumaridi ameingia kwenye kesi zote, ila sasa hii kuna moja hapa ambayo ni Mfalme Zumaridi anahusika, kuna moja ambayo anahusika na wenzake 8, kuna nyingine ambayo anahusika yeye Zumaridi pamoja na wenzake 83. Haya, huku anaendelea kueleza kwamba baada ya washtakiwa kusomewa mashtaka hayo, wakili wa utetezi Eric Muta akiwa aliwasilisha maombi ya dhamana kwa washtakiwa wanane wanaoendelea kusota rumande na mhubiri huyo ambayo yalikubaliwa na mahakama hiyo baada ya washtakiwa kukidhi vigezo na masharti ya dhamana. Kwa upande wake Zumaridi, kutokana na kukabiliwa na kesi ya usafirishaji haramu wa binadamu isiyo na dhamana, anaendelea kusota rumande na washtakiwa wenzake 8 ambao hawajakidhi vigezo vya kupewa dhamana. Shauri hilo limehairishwa hadi Aprili 4 mwaka huu litakapoitwa kwa ajili ya kusomwa maelezo ya awali kwa washtakiwa. Katika hatua nyingine, wakili wa utetezi Eric Muta ameiambia mahakama hiyo kwamba mshtakiwa namba 67 Elias Joseph ameshindwa kufika mahakamani hapo kutokana na maofisa kutoka ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali CAG kufika ofisi kwake kwa ajili ya kumfanyia ukaguzi. Amesema Mshtakiwa namba 38 Maria Joseph ameshindwa kufika mahakamani hapo kutokana na kulazwa katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando akipatiwa matibabu ya majeraha aliyoyapata wakati wa ukatamaji uliofanywa na maofisa wa jeshi la polisi mkoani humo. Pia amesema mshtakiwa namba 84 Kanyagi Mary na 68 wameshindwa kuhudhuria shauri hilo kutokana na kuhudhuria matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwanza ya Sekou Toure. Si nimeshtuka hapa. Nimeshtuka hapa, amesema mshtakiwa namba 38 Maria Joseph. Afunga jikuta na mimi jina langu ni hili hili, yani hili hili Maria Joseph I say. Anyway, kwa hiyo hivi ndivyo ilivyo jamani, kesi ndivyo inavyoenda. Kwa hiyo Mfalme Zumaridi na wenzake 8 bado anaendelea kusota rumande. Hao washtakiwa 8 hawajakidhi vigezo na masharti ya dhamana, kwa bado wanaendelea, lakini kuna wengine ambao wamekidhi vigezo wao, dhamana yao imeweza kutolewa, kwa hiyo wao bila shaka hawatoendelea tena kusota rumande. Tunafahamu kwamba Mfalme Zumaridi yeye hana dhamana, kesi yake haina dhamana. Kwa hiyo usikute wenzake wote wanaweza wakaondoka akabaki yeye peke yake, kwa sababu kuna wale wengine kesi ilivyoanza walikuwa wanasema sisi hatuhitaji kutolewa dhamana, kama ni kufa tutakufa naye, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda watu wanazidi kupungua. Kukaa rumande sio kitu cha mchezo jamani. Kwa hiyo ndo hivyo, mfalme yeye hana dhamana. Kwa hapo kinacho ni kesi zinaendelea tu ili mwisho wa siku itolewe hukumu kwamba atatumikia kifungo cha muda gani. Kwa hiyo kesi itarudi tena ama atarudishwa tena mahakamani tarehe 4 ya mwezi wa 4, kitu kama hiko. Of course wamesema hapa kwamba kesi itaendelea tena April 4 mwaka huu hapa. Kwa ngoja tusubiri itakavyokuwa, lakini Zumaridi this time bana hajaweza kabisa kuonyesha sura yake, kwa sababu pengine watu walivyokuwa wanamsema vile, sina kama maneno yamemfikia, kwa sababu haruhusiwi kutumia simu, lakini labda mwenyewe anajiona tu kwamba kuna mabadiliko makubwa kwenye uso wake. Kwa hataki watu wamshangae sana, waanze kuhoji kwamba huyu vimkorogo ndo hivyo sasa hivi apaki huko, yani unajua yani kwamba mtu ukiwa unatumia hivyo vitu sana alafu mwisho wa siku ukawa hauvipati, kwa ni lazima tu sura yako itabadilika na kuanza kuogopesha watu. Kwa leo hakutaka kabisa hizo shida, japokuwa alivyopanda kizimbani aliweza kutoa nguo, kwa sababu anaweza ukapanda kizimbani ukawa umejifunika kama mwali. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo, kesi yake inazidi kurindima na bado anaendelea kusota rumande na wenzake 8 ambao hawajakidhi vigezo na masharti katika dhamana yao. Mtazamo wako ni upi jamani kwa Mfalme Zumaridi? Sasa watu wamekataa kabisa yeye aitwe mfalme, kwa sababu unafahamu hiyo pia ni kitu ambacho hakikubaliki. Mfalme siku zote tunajua kwamba ni mwanaume. Sasa huyu kitendo cha yeye kujiita mfalme jambo ambalo kila mmoja amelishangaa, kwa sababu mwanamke ni queen, malkia, mwanamume ndiye mfalme. Kwa nini yeye alikuwa anajiita mfalme? Kwa hiyo ni jambo ambalo watu wengi sana pia walikuwa wanajiuliza, lakini end of the day tukapata kufahamu kwamba ndiye mtu ambaye alijibatiza hilo na kujiita kwamba yeye mamlaka ya Mungu chini ya jua, ili mradi aweze kufanya hayo yake. Lakini mwisho wa siku hivyo ni kusanyiko lisilo la halali na makosa kama hayo ambayo yamemkabili. Sasa hivi anasotea rumande, jambo ambalo watu wanamdhihaki kweli, anamwambia sasa huyo Yesu wako siaje akuokoe, kama ni kweli ulikuwa unaifanya kazi ya Mungu ipasavyo kabisa ama kihalali, hatuzani kama ungeweza kufikia huku. Kwa hiyo haya mambo yapo of course na yanaendelea. Leo ni Mfalme Zumaridi, kesho tutasikia mwingine, kwa sababu vipo vituko kama hivi ambavyo vinatokea mara nyingi sana. Anyway, huyu ni Zumaridi, kesi yake bado inaendelea na tutarudi tena tarehe 4 ya mwezi wa 4 kusikiliza kile kitu ambacho kitakachoendelea mahakamani. Mtazamo wako ni upi? Achilia komenti yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph nikutakia.